Unaweza kujitambulisha?
Naitwa Ndakundi Rashidi Jostin, niko président wa bainfirmier d'Uvira ville territoire. En même temps niko secrétaire wa mahopitali privé, disons ni association yenye naangalia ma institut sanitaire privé Muvira.
Leo mlikuwa hapa asubuhi kutokana na nini?
Tulifika hapa asubuhi Kilivula ni kutokana na gisi membre wetu ameshikwa, amekamatwa depuis jana asubuhi na wazalendo, na ni hiyo ndio imetufanya tufanye suivi na tujue nini zaidi ambayo inatuma alishikwa.
Wamewaambia nini?
Wametueleza ya kwamba walikuwa ni mumaenquête ya kiserikali kufatana na hali yenye iko mwinchi. Unaelewa kama tuko muvita, ndugu mtangazaji, na renseignement ziko mniveau yote, na njo gisi wakati walifanya marenseignement ukakuta kuko ma information fulani walipata juu yake, ikabidi waende wamukamate. Na wakati walimkamata, walipomsikiliza walijikuta kama part moja iko innocent na ingine part haiko innocent, selon na mkubwa gisi alisema. Mais vi iko innocent, inalomba afunguliwe, na wanatupatia muda kidogo, watangalia kwa gisi watagérer situation pour que bamwache.
Mumemuona kwa macho yenu?
Tumemuona kwa macho yetu na tumeongea vizuri sana, na alituambia amelala salama na kula alikula kupitia chakula même ya wa viongozi wa wazalendo.
Kimwili mlivyomuona na mnavyomzoea kumuona, kidogo minofu imepunguka?
Iko en bonne santé, Iko en bonne santé, sauf mtu akishafungwa, ndugu mtangazaji, psychologiquement ni mgonjwa, mais ukimwona physiquement ni mzima.
Kwa kumaliza, unatoa ujumbe gani?
Tunashukuru wakubwa Général Kashumba, pia tunashukuru Général Dunia kama vile garçon wake Cordon mwenyewe alimshika na anatuonesha uwazi kama pia mwenyewe alishikiwa ni mzalendo, anaonyesha kama Bukuru ni mzalendo na atafanya nguvu ya mtoto. Tunamshukuru sana. Pia tunashukuru masociété civile zote zenye zilikuwa mobilisées na kufika hapa na bamembre ya Afozane ainsi que ya Union des infirmiers balijitolea kushindikiza mwenzetu mpaka tunafikia mwi wakati.
Tunakushukuru.
Ni mimi nakushukuru ndugu mtangazaji.
Shukrani.